Mtazamaji wa Mnyasa Media, naungana hapa na shabiki wa Yanga Chengula kwenda kupiga naye story kuhusiana na mchezo wa Simba uliotamatika pale visiwani Zanzibar kwa mnyama Simba kupata matokeo ya ushindi wa goli 1-0 mbele ya Stellenbosch. Bwana, habari za muda huu?
Safi, vipi hali?
Salama. Bwana, mechi umeangalia?
Nimeangalia dakika zote 90. Ya, nimeangalia dakika zote 90. Binafsi nipende kuchukua nafasi hii tena. Manake nilizungumza mara ya kwanza, nilipongeza Simba kwa namna walivyocheza ule mchezo wa robo finali dhidi ya Al Masry. Lakini nataka nirudie tena kuwapongeza tena. Simba nilishakwambia Simba wanavyofikia kwenye hatua za kutafuta matokeo huwa hawanaga mchezo. Umeelewa? Wanakuwaga ni watu wako serious. Tazama leo jinsi walivyofanikiwa. Angalia spirit yao. Nilikwambia ukiangalia Simba Sport Club spirit yao namna wanavyoshambulia lango, angalia mchezo wa leo. Umeelewa? Mimi ndio maana nishasema hata kama ni shirikisho, lakini spirit ya Simba kwenye kushambulia inafurahisha. Umeelewa? Nilishakwambia kuna furahi usoni, lakini moyoni tunaumia. Sisi mashabiki wa Yanga tunaumia sana kutokana na klabu yetu ilikofikia. Umeona, tulikuwa tunatarajia msimu huu tunaweza tukafikia nusu finali Champions League, lakini tumeshia makundi. Leo tunakuja kusifia mechi za makolo, tunasifu huku tunaumia rohoni, yani tunaumia vibaya mno. Umeelewa? Angalia wanavyoforce, umeelewa? Wamepata matokeo. Na hili goli moja lina umuhimu zaidi kuliko hata wangeshinda 3-1. Umeelewa? Hili goli moja bila lina umuhimu zaidi kuliko hata Simba angeshinda 5-1, kwa sababu hili goli moja bila, maana kule South Africa wakienda kung'ang'ania wakapata sare, maana Simba anaenda finali. Na mimi ninavyoona, nataka niwe mwazi, nazungumza mbele ya Mwenyezi Mungu, Mungu ni shahidi. Naiona kabisa klabu ya Simba ikileta kombe la CAF Confederation Tanzania, wallahi wa bilahi Kama ikitokea wakiwa na muunganiko na chemistry hii walionayo saizi, kwa namna wanavyoshambulia hivi, akina Mpanzu, akina Kibu Denis, wakina Mukwala, wakina Ateba, jinsi wanavyoshambulia, naiona kabisa klabu ya Simba ikileta kombe la CAF Confederation ardhi ya Tanzania, kwa sababu ukweli ni Mungu.
Kabisa yani.
Mimi nasemaga kila siku, atakaye nipinga anipinge kwa fact, kwa sababu mimi naamini mpira ni mchezo wa wazi. Kila mtu anafanyaje? Anauona. Utani utabaki kuwa utani, tutataniana. Lakini uhalisia wa mambo jinsi ulivyo, kama Simba ataendelea hivi wakiwa na muunganiko na umoja huu, naiona kabisa Simba ikileta kombe la CAF Confederation Tanzania, na itakuwa ndo mara ya kwanza kombe ile kuja Tanzania, kwa sababu sisi tulifika finali, tulifanikiwa, tulishindwa kuchukua kombe kwa sababu tulifanyaje goli la ugenini, lakini magoli yalikuwa 2-2. Kwa hiyo mimi binafsi nipende kuwapongeza wanachama na mashabiki na viongozi wa klabu ya Simba, hususan wachezaji kwa namna walivyoliwakilisha taifa la Tanzania. Tumewakilishwa vizuri. Ni kwa bahati mbaya makosa madogo madogo yapo ya kibinadamu ambayo hata Ulaya tunaamini wachezaji wakubwa wanafanyaje? Wanafanya hizo mistake. Kwa hiyo mimi binafsi nataka niwape moyo Simba Sport Club, endeleeni hivyo hivyo. Sisi ambaye tumeishia njiani tutaendelea kuwapa support, kwa sababu naamini wanasema akili ni nywele, kila mtu ana zake. Na sisi baadhi ya mashabiki wa Yanga tunaamini akili ni nywele, kila mtu ana zake. Mimi nafanyaje na akili zangu, na mashabiki wengine wana mtazamo wao. Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula naomba mtazamo wangu uheshimiwe, kwa sababu mimi naamini Simba ikishinda Tanzania imeshinda, na leo Simba imeshinda, Tanzania imeshinda. Baadhi yetu sisi wanayanga tumefurahi kwa sababu taifa la Tanzania, kwa sababu tunaamini hatuna taifa lingine tofauti na Tanzania. Ingekuwa leo Tanzania imedhalilishwa, maana yake Tanzania Mheshimiwa Rais amedhalilishwa, Tanzania imedhalilishwa. Kwa hiyo sisi wanayanga ambao tuna akili timamu, mimi naamini katika hili tutakuwa kitu kimoja na Simba Sport Club kimataifa, sio kwa ndani, kimataifa tutakuwa kitu kimoja. Na likija hapa kombe, maana yake nchi imenemeka, watalii watakuja, nchi itazungumzika kimataifa na soka letu kimataifa litakuwa zaidi. Japokuwa sisi tumeishia njiani na pointi zetu tumeani, lakini hata tulipofikia saa hizi kwenye hii kukusanya timu nne, mimi naweza nikasema Simba Sport Club ana mchango wa 70%, Yanga tuna mchango wa 30%. Kwa hiyo mpaka saa hizi ndio maana mimi nishawahi kusema kimataifa Simba Sport Club ni image ya Tanzania. Umeona? Kimataifa Simba kimataifa kwenye mpira Simba Sport Club ni image ya Tanzania, imesha set standard mpaka sasa ipo nafasi ya 4, si kwa bahati mbaya. Kwa hiyo mimi binafsi kama mwanachama wa klabu ya Yanga nawapongeza. Sisi uongozi wetu na Engineer Hersi tuendelee kuendelea ku make efforts, kutengeneza jitihada ili mwakani na sisi tuige. Ndio maana nasema hivi bana Mnyasa, kuiga si dhambi. Dhambi ni kuiba. Dhambi ni kwenda kuroga. Dhambi ni kufanya uasi. Lakini kama unafanya vitu ambavyo viko light au unaiga vitu ambavyo viko kisheria, si dhambi. Leo Simba Sport Club tunaona anapambana na shinda.
Kuiga si dhambi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula niwaombe wana Yanga wenzangu, msinitafsiri vibaya au msione kama labda nimepewa rushwa ili nizungumze haya maneno. Nazungumza kile ambacho nimekiona. Simba anacheza mpira mzuri, na niwaambie Watanzania na wana Yanga na wana Simba, goli lililofungwa leo ni goli dhahiri shahiri, clear goli.
Halina utata.
Halina utata wowote. Na mimi nataka niwaambie, hata kama Kibu Denis angekuwa ameugusa ule mpira, bado lingekuwa ni goli dhahiri shahiri. Kwa sababu gani? Hata kwenye zile picha za marejeo, walioko uwanjani ndio wanaanza kawa wana kigugumizi juu ya lile goli, lakini sisi ambaye tumebahatika kuziangalia revision marudio, tunaona kabisa lile lilikuwa ni clear goli, kwa sababu Kibu Denis hakuwa kwenye offside. Hata kama angegusa bado hakuwa kwenye offside. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Simba nawapongeza, endeleeni hivyo hivyo. Wanaobeza waache waendelee kubeza, lakini hata kama sisi tunaumia moyoni, japokuwa usoni tunazungumza maneno au mdomoni tunazungumza maneno, lakini moyoni tunafanyaje? Tunaumia, kwa sababu tunaona klabu ya wenzetu Makolo wanazidi kuchanja mbuga, sisi tunarudi nyuma. Kiukweli tujitathmini, tunaumia, inatufedhehesha, na kama uongozi uchukue hatua. Binafsi mashabiki wenzetu hawawezi kuzungumza. Kuna mashabiki wengine wa Yanga hawawezi kutoka fronti wakazungumza ya maneno, lakini sisi tunazungumza kwa sababu tunaipenda Yanga, tunaupenda mpira wa Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo unavyoona klabu yetu inarudi nyuma inatuumiza. Na saizi kuna ajenda wanaseti ajenda sio za nini, lakini kuzungumzia hili swala kuhusu mafanikio ya Simba ni kweli kwenye utani tutataniana, wanaotania waendelee na utani, lakini wanaozungumza uhalisia wa mpira waendelee, waache waendelee. Mimi nimesema mimi ndo mzee wa fact. Unavyojiita mzee wa fact, zungumza fact. Zungumza ulichokiona. Kama unataka propaganda, unaweza wa propaganda kawaita, unaweza wakazungumza mambo yao, lakini mimi kama shabiki wa Yanga nazungumza, lakini si dhambi. Leo Simba Sport Club tunaona napambana na shinda, kuiga si dhambi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi kama Kefa Chengula niwaombe wana Yanga wenzangu, msinitafsiri vibaya au msione kama labda nimepewa rushwa ili nizungumze haya maneno. Nazungumza kile ambacho nimekiona. Simba anacheza mpira mzuri, na niwaambie Watanzania na wana Yanga na wana Simba, goli lililofungwa leo ni goli dhahiri shahiri, clear goli.
Halina utata.
Halina utata wowote. Na mimi nataka niwaambie, hata kama Kibu Denis angekuwa ameugusa ule mpira, bado lingekuwa ni goli dhahiri shahiri. Kwa sababu gani? Hata kwenye zile picha za marejeo, walioko uwanjani ndio wanaanza kawa wana kigugumizi juu ya lile goli, lakini sisi ambaye tumebahatika kuziangalia revision marudio, tunaona kabisa lile lilikuwa ni clear goli, kwa sababu Kibu Denis hakuwa kwenye offside. Hata kama angegusa bado hakuwa kwenye offside. Kwa hiyo mimi nasema hivi, Simba nawapongeza, endeleeni hivyo hivyo. Wanaobeza waache waendelee kubeza, lakini hata kama sisi tunaumia moyoni, japokuwa usoni tunazungumza maneno au mdomoni tunazungumza maneno, lakini moyoni tunafanyaje? Tunaumia, kwa sababu tunaona klabu ya wenzetu Makolo wanazidi kuchanja mbuga, sisi tunarudi nyuma. Kiukweli tujitathmini, tunaumia, inatufedhehesha, na kama uongozi uchukue hatua. Binafsi mashabiki wenzetu hawawezi kuzungumza. Kuna mashabiki wengine wa Yanga hawawezi kutoka fronti wakazungumza ya maneno, lakini sisi tunazungumza kwa sababu tunaipenda Yanga, tunaupenda mpira wa Tanzania, umeelewa? Kwa hiyo unavyoona klabu yetu inarudi nyuma inatuumiza. Na saizi kuna ajenda wanaseti ajenda sio za nini, lakini kuzungumzia hili swala kuhusu mafanikio ya Simba ni kweli kwenye utani tutataniana, wanaotania waendelee na utani, lakini wanaozungumza uhalisia wa mpira waendelee, waache waendelee. Mimi nimesema mimi ndo mzee wa fact. Unavyojiita mzee wa fact, zungumza fact. Zungumza ulichokiona. Kama unataka propaganda, unaweza wa propaganda kawaita, unaweza wakazungumza mambo yao, lakini mimi kama shabiki wa Yanga nazungumza.